Yes, mambo vipi? Karibu tena kwenye maisha ya wanachuo. Naitwa Mwebrania Official na leo niko tena kwenye viwanja hivi vya chuo cha TIA. E bana, leo kuna jambo ambalo limefanyika ambalo ni adimu ambalo haijawahi kufanyika kwenye chuo hiki hapa, yani kufutulisha katika mfungo huu wa Ramadhani, na tunafahamu kwamba tunaelekea mwishoni mwishoni kuelekea kwenye sikukuu hii ya Ramadhani. Bana, niko na mgeni ambaye tutapiga naye story kuhusiana na tukio hili ambalo limefanyika kwenye chuo hiki cha TIA. Brother, habari yako?
Fresh bro.
Unaitwa nani vile?
Naitwa Shemdolo.
Okay, labda tukufahamu wewe ni nani katika mazingira haya ya chuo cha TIA.
Mimi ni mwanafunzi wa chuoni hapa.
Okay, ni mwanafunzi.
Ndio.
Labda pengine hili tukio ambalo halijawahi kufanyika kwenye chuo hiki na imekuwa ni kwa mara ya kwanza katika mfungo huu wa Ramadhani kuelekea kwenye sikukuu ambayo siku chache hapo itakuwa ni sikukuu ya Ramadhani. Ni kitu gani ambacho kimekuwa kama ni sehemu ya nyinyi kukifurahia au kukiona kwamba ni cha mara ya kwanza kutokea kwenye chuo chenu cha TIA?
Kiukweli naweza nikasema ni jambo zuri ambalo uongozi umeamua kufanya kwa sababu ni kwa mara ya kwanza, ndio maana hata unaona uamko yani wa watu umekuwa ni mwingi sana. Kwa watu wamefurahia jambo hili. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa alhamdulillah mambo mengine yameenda vizuri. Sasa ni hivyo tu. Ndio.
Okay, labda kuna vitu gani ambavyo sasa tunaweza tukawaelimisha na watu wengine au vyuo vingine waweze kufanya ili walau katika miezi kama hii hapa kuweza kujumuika kwa pamoja, kwa sababu jambo hili linawaleta watu kwa pamoja, yani kushiriki katika iftari kama hivi.
Ni jambo zuri kiufupi. Kwa hiyo ni kama inaweza kuleta chachu kwa vyuo vingine kuiga, kwa sababu ni mfano wa kuigwa. Kwa sababu kwa chuo chetu kufanya jambo kama hili najua kwamba ni jambo zuri na ni jambo ambalo ni jambo ambalo limekaa vizuri. Kwa hiyo ni jambo zuri kwa vyuo vingine kuiga kufanya kitu kama hiki.
Okay. Labda sasa tukuzungumze sasa, wewe umeonaje hii tunaichukulia kama sherehe, ni kama sherehe kukifika muda kama, kwa sababu tunafahamu kwamba muda wa kula ni muda wa kushangilia. Yaani kwako wewe umelipokeaje sasa hili swala la kupata iftari?
Mimi nimelipokea vizuri bwana. Kiufupi mimi nimeshiba. Niko vizuri hapa nilipo. Kwa hapa naenda kulala tu. Inshallah Mwenyezi Mungu akijalia tutaamka asubuhi tutaendelea na mambo mengine.
Kwamba ratiba ya usiku kwa hivyo tumesha.
Ishakata ratiba ya usiku hapa. Ishakata yote.
Safi sana. E bana, tuko kwenye chuo cha TIA bana, kwenye tukio hili adimu ambalo limetokea kwenye wakati huu ambapo chuo kimefanya surprise kwa kuwapatia iftari katika mfungo huu wa Ramadhani. Tunafahamu kwamba ndugu zetu Waislamu ni wakati wao ambao wanakuwa wanafanya ibada katika namna ya kufunga, pia kukutana na ndugu jamaa na marafiki katika mfungo huu wa Ramadhani. Tutaendelea kupita kwa mdau mmoja mmoja kuendelea kuuliza ni kwa namna gani wamelipokea hili swala na wana matazamio gani katika siku zijazo, aidha ifanyike katika vyuo vingine au kuwa ni mwendelezo, isiwe mwisho katika siku hii ya leo. Endelea kunifuatilia, tutapita kwenye kila chocho moja baada ya mwingine.